Okay. Ripoti za CTM24 zinaruka moja kwa moja kutokea Dar es Salaam katika jiji la mihangaiko na biashara. Na ripoti moja kwa moja kutokea Bagamoyo Road, Kunduchi, Dar es Salaam katika wilaya ya Kinondoni. Ripoti za CTM24 TV leo nina ripoti kutokea katika jiji la mihangaiko na biashara Dar es Salaam, na nina ripoti kutokea Kunduchi Bagamoyo Road, Dar es Salaam katika wilaya ya Kinondoni. Hapa ndipo yanapopatikana majengo mazuri kabisa, majengo ya kisasa yaliyo yamejengwa na hayati Mheshimiwa Daktari John Joseph Pombe Magufuli. Majengo haya yamejengwa mwaka 2019 na yakazinduliwa mnamo mwaka 2021. Karibu haya pa uyaone. Hapa ndiko sehemu wanakokaa jeshi la polisi Tanzania. Nikiripoti kutokea sehemu hii, mimi ni ripota wako wa hapa CTM24 TV. Hakikisha kwamba una subscribe hapo chini, lakini pia unaweza ukatufollow kupitia Instagram page yetu ya @chiefmarcel_tv na kwenye Facebook ukatufollow kama Chief Marcel Media ama Marcel Marcel account binafsi. Okay, mambo vipi mtazamaji wa CTM24 TV? Leo nimetembelea moja kati ya makazi ya jeshi la polisi hapa Kunduchi, Dar es Salaam. Makazi yanapatikana ndani ya wilaya ya Kinondoni katika kata ya Kunduchi. Unaweza ukaona kwamba serikali jinsi ilivyoboreshea makazi. Sasa kwa mtu ambaye upo Kongo, unatazama ukiwa DRC, unatazama ukiwa Malawi, Mombasa na sehemu nyingine, nataka nikuambie hapa sio Oysterbay ya Dar es Salaam wala sio Masaki. Hapa ni Kunduchi ya Dar es Salaam wanapoishi askari wa jeshi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, askari polisi ni sio JWTZ. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania majengo haya alikuwa ni Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli ambaye yeye alifanya mkakati kwamba jeshi la polisi lisiweze kukaa karibu na wananchi kwa ajili ya kuzuia uhalifu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba this is amazing kabisa. Kama unatazama ukiwa DRC, ukiwa Kongo, ukiwa Malawi, ukiwa Botswana, unaweza ukaona ni kwa jinsi gani serikali ilivyowaboreshea makazi. Kwa hiyo wanaishi vizuri kabisa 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 na wanapata stahiki zao vyema kabisa. So nikiripoti kutoka hapa Dar es Salaam Tanzania, hii ni CTM24. Hakikisha kwamba umebonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe ama maandishi meusi kutegemea na device yako unayotumia sasa hivi. Hakikisha kwamba umesubscribe hapo chini ili kupata taarifa nyingi zaidi. Facebook unaweza ukatufollow kama Marcel Marcel, na katika Instagram pia unanifollow kama @chief_marcel_tv. So bado naendelea kupa updates kwa kile ambacho kinaendelea. So unaweza ukaona ni kwamba majengo ni mengi sana, ni nyumba ambazo ni floor tatu, floor mbili kumradhi, floor mbili ambazo zimejengwa kabisa kwa ubora na makazi ambayo ni bora kabisa. Kwa hiyo askari wote ambao wanaweza kukaa katika nyumba hizi Wale askari ambao wameajiriwa katika jeshi la polisi Tanzania. Hii ni CTM24 TV, hakikisha kwamba umebonyeza alama subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Pengine kuna mtu anauliza majengo yanapatikana wapi? Majengo ya bwana yanapatikana mkabala na Kunduchi Beach. Majengo haya bwana hapo katika wilaya Kinondoni, katika kata moja inaitwa Kunduchi. Kama unaisikia sikia ama kama ulishai kusikia, kama ulishai kufika, basi majengo yanapatikana huku bwana. Majengo haya ni mengi kweli, nyumba za askari ambazo pia nitakuja kupiga story na mmoja ya viongozi ambao wanakaa katika mitaa hii ili aweze kutupa updates kwamba majengo haya je, ni mangapi na alijengwa mwaka gani na ni nyumba ngapi ambazo je, ni vigezo gani ambavyo askari anaweza kukaa katika nyumba hizi. Nitakuja kupa update zaidi kwa kile ambacho kinaendelea kupitia hapa CTM24. Hakikisha kwamba una subscribe, mimi nakuletea habari kemkem, habari ambazo zinapatikana katika vyanzo sahihi kabisa vya habari.